Tabora, karibu Toronto.
Wakoloni walipoanza kwa kubadilishana utawala na kwa kuzingatia mapendekezo ya Wajerumani kwamba hapa ni katikati ya Deutsche Ostafrika, kwa maana ya Deutsche Ostafrika ilikuwa inachukua Rwanda na Burundi, wakaamua kujenga shule ambayo ilikuwa shule maalum kwa watoto wa machifu. Kwa nini ilijengwa Tabora? Ilijengwa Tabora kwa sababu ndio palikuwa katikati, ndio watoto wa machifu Adam, wachifu Mkwawa waliweza kuja kusoma pale Tabora Boys, na watoto wa machifu Burito kule kundi la kina Nyerere, mwasisi wetu wa taifa letu, waliweza kusoma. Lakini vile vile kundi la watoto wa kina Mwami Teresa Ntare kutoka Burundi kule walikuja kusoma hapa Tabora. Sababu yake palikuwa ni center. Kwa hiyo hadhi yetu ya Tabora kuchangia kwenye taifa hili ni kuwa kati. Lakini ukiacha hilo tu, hata kiusalama, wakati wa koloni wanajenga vituo vya majeshi, walijenga maeneo mawili. Moja ni Lugalo inayoitwa sasa hivi pale Dar es Salaam, lakini kituo cha pili cha jeshi kiko Mirambo. Lakini kabla ya Mirambo, wakati baada ya vita kuu ya kwanza na ya pili, askari wote waliopigana vita walijenga vituo. Wale wanaojua njia ya Ulyankulu, unapoenda Ulyankulu mkono wa kushoto, siku hizi wanaita Urban Quarter. Kile kilikuwa kituo cha wanajeshi waliotoka vitani. Kile kituo kilichukuliwa na manispaa na ndio wanaendesha pale. Lakini kituo cha pili kilikuwa na nyumba 11 zilikuwa pale uwanja wa ndege. Hizo nyumba zilirithiwa na TANU na CCM imewauzia uwanja wa ndege. Kwa hiyo kile vilikuwa ni vituo vya jeshi. Kwa nini kulikuwa na kituo pale? Tunaitafuta hadhi ya Tabora, ilitoa mchango gani? Tuko pamoja eh? Tunaitafuta hadhi ya Tabora. Na warudisha kwenye historia kidogo ili niwaachie wenzangu sasa wawaingize kwenye uhuru tulioupataje. Pale uwanja wetu wa ndege ndio uliokuwa uwanja mkubwa wa tatu kwa Afrika. Kwa maana hiyo ndege zilikuwa zinatoka Johannesburg zinatua Tabora, zinakwenda ama Misri ama Ulaya moja kwa moja. Lakini baadaye kikawekwa kituo Nairobi baada ya East African Community kuanza, kwamba Nairobi ikawa ni senta kubwa. Kwa hiyo uwanja wetu ule wa ndege ulikuwa ni katika viwanja vikubwa katika nchi hii, na wale wanahistoria wanasema ndege za kwanza za kwenda Ulaya toka kusini mwa Afrika zilikuwa zinatua Tabora. Nini kilitokea? Naomba nisiende huko.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.